Mulikuwa na college moja ya teknolojia. Leo tuko na colleges 5 hapa Machakos ya teknolojia. Mimi nauliza nyinyi watu wa Machakos, kazi ya bwana iko wapi? Kuna kazi bwana Kitendawili amepanga hapa Machakos? Si hii highway tumepanga hapa, tumejenga. Kitendawili ameunganisha stima mahali popote. Amejenga technical college mahali popote. Mimi nauliza nyinyi, mtapatia mtu kazi kwa sababu nyinyi ndio mtatuajiri. Mtapatia mtu kazi ambaye kazi yake inaonekana na ako na track record, ama mtapatia mtu ya porojo ya kitendawili na TV na ria? Mtapatia nani? Mtapatia nani? Kazi mnasema apatiwe kitendawili ama apatiwe hasla? Nani apatiwe kazi? Kitendawili ama hasla? Hasla. Mnasema hasla? Hebu nione wale wanasema ni hasla, hasla, hasla. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! Tuseme wea ni wea. UDA! Tuseme kazi ni kazi. UDA! Haki nyinyi ni watu wa maajabu sana. So mimi mwisho nataka nimwambie rafiki yetu. Nataka nimwambie rafiki yetu mtu ya kitendawili, please. Wacha kupanga fujo. Hii mambo ya kubebesha vijana mawe na kuendesha fujo katika Kenya. Mawe ni ya kujenga nyumba. Wacha kubebesha vijana mawe. Tunataka uchaguzi wa amani. Na siku ya uchaguzi mawe haitahesabiwa, ni kura zitahesabiwa. Kuachana na mawe. Ama namna gani jameni? Sisi wote tunataka uchaguzi wa amani. Sisi tunataka uchaguzi wa amani. Sisi tuko na mambo mawili tu kwa mzee wetu wa kitendawili. Awache kupanga vijana wa kupigana mawe. Na baada ya uchaguzi asitupangie maandamano na asijiapishe na asilete fujo. Aesalimu amri, akubali matokeo, afunge virago yake pole pole, aende nyumbani na sisi tutamchunga akiwa nyumbani. Basi niko hapa na wadosi wengine. Wacha kwanza nipatie huyu MCA amenihangaisha hapa. Wewe. Mama hapo. Mama hapo kwa gari yangu hapo.